MAHABUBA, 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 MAHABUBA.
Alafu utoke hapa na huo mdomo wako mrefu kama chuchunge, uende ukamwambia kakangu, wifi kaniambia nifue nguo, wifi kana nitavunja ile bichwa lako kama nazi. Shenzi wewe.
Sasa mke wangu, kwa nini vitu vingine mimi usiniambie? Yaani mpaka yanatokea yote hayo, kwa nini unaambia unaficha?
Najua nyinyi ni ndugu, na ningelisema mapema hili tusingeweza kuishi kwa amani. Nahisi mazingira yangezidi kuchafuka.
Mke wangu, yaani unajua kuna vitu vingine sio vitu vya kuficha. Umeelewa? Yule Kidoti mimi ni dada yangu, lakini hapaswi kuvuka mipaka. Umeona? Sasa mimi na wewe ni mwili mmoja. Ya nini kwamba vitu vingine usinishirikishe kwa muda huu?
Hapana mume wangu, nilijua kabisa wewe itakugusa na utakapoenda kuongea naye lazima mimi ningezidi kwa kero. Pambana mume wangu, tuweze kuondoka nyumbani.
Okay. Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa sana tu. Lakini pia wewe niombee mimi ninavyotoka sasa hivi hapa kwenda kununua hiyo bodaboda. Niweze kufanikisha. Na kuahidi tu tutaondoka hapa. Nasikia? Haya, kuwa na amani mama. Kuwa na amani. Futa machozi. Usilie bwana. Nasikia? Basi sawa, mimi naomba nikuache mama.
Kazi njema. Mungu akutangulie.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana mke wangu. Haya, bye. Kuwa na amani basi, afu kuwa sawa. Umesikia?
Niko sawa.
Hata kama nikilia,
Kamugisha, naomba tuwe hapa, tunahitaji mchango wako sasa na wewe. Tuanzie wapi, tuishie wapi? Sawa?
kukupenda nakupenda pia.
Tunakusikiliza.
Weka Mugisha. Eh? Unaniuzi sasa. Muda wote babako anaongea naye unamtolea macho tu. Eh? Kwani wewe ndio kwanza kufiwa? Ndio kwanza kufiwa na kuuliza? Unamkufuru Mwenyezi Mungu. Kila mtu anajua uchungu wa msiba. Hebu rudi hapa tupange.
Kakangu SAMOFI, samahani, mimi nilikuwa na wazo moja hapa katika TMK halisi tuliobakia ni sisi watoto wa kiume wetu kwa wanne.
Naam.
Mimi nilikuwa na wazo kama inawezekana hapa kupatikane juisi mweleka,
Unamaanisha nini?
pombe ya asilia.
Ili
Huyu bwana akipata akinywa atakuwa yuko sawa.
Ehe. Ni kweli jamani. Mimi naunga mkono na wewe. Akili yetu na mimi ni sawa wewe. Bwana, labda mimi niongee kitu kimoja. Kwenye upande wa pombe umepagusa unapopataka. Umeona? Kwa sababu mtu akisha kuwa na mawazo sana, hata ndugu zetu tunapoona pale wanapoenda Moshi huko, huko wanapiga vinywaji kama wanasindikiza harusi, lakini ni msiba wanasindikiza. Lakini huyu akipata pombe za kienyeji, asipate za kizungu, adono. Sawa, apate ile, kuna pombe inaitwa Chintum.
Umo umo.
Sio umeelewa? Kuna wenzangu ukienda kusini inaitwa Libeneke. Si umeelewa babangu?
Umo umo.
Alafu kuna pombe moja inaitwa Uanzuki.
Umo umo.
Hata jirani hapo wanatujua. Unaona? Ukija ya mwisho tunamalizia kipigo cha mwizi aka gongo. Uongo?
Umo umo.
Huyu akipatiwa atakuwa yuko safi kuliko kundi.
Hebu tulia. Hebu tulia kwanza. Unajua muda wote tunakaa hapa lakini sijawahi kuamini mawazo yenu. Hivyo msiba na masuala ya pombe vinaingiaje hapa? Watu wanakuja kwenye msiba kutukimbilia sisi, wanakuta mfiwa amelewa. Hivyo ina make sense? Inawaingilia akilini nyinyi? Sikia. Kama hakuna mnachoweza kuchangia, naomba mtulie.
Inakata mawazo.
Tutafurugana sasa hivi. Kamugisha. Kamugisha. Tunataka mchango wako. Tunataka kukusikiliza wewe. Una maamuzi gani, sawa? Kamugisha.
Sasa mke wangu, si maji tu ushaniandalia, mimi naenda kuoga.
Najua.
Hivi wewe wifi, lisaa lizima wewe unachemsha maji hayo maji au makande? Eh? Wewe si nimekwambia mimi nataka nikaoge niende kwa shughuli zangu.
Samahani. Samahani wifi yangu. Si unajua kakako anatakiwa wahi kazini. Kwa hiyo nimemchemshia maji chapu na muandalia, anaenda kuoga, atakuachia ndoo.
Kwa hiyo ndo una umuhimu sana na huyo mume wako. Si ndio? Mpaka yeye aende kuoga na mimi ndo nikaoge. Nisikize nikwambie, nitafutie ndoo niwekee maji nikaoge.
Wala usijali wifi yangu. Hata ukitaka maji ya moto nitakupa, nimechemsha mengi.
Niwekee ndio nikaoge bwana, haraka. Kaka huyo.
Vipi?
Habari za asubuhi.
Sawa. Mbona kama kuna marumbano hapa?
Wala hamna malumbano mume wangu. Mimi na wifi yangu tu tulikuwa tunataniana kidogo hapa.
Yaani unajua kuna kitu ambacho mimi sikipendi. Marumbano baina yenu.
Mume wangu, hakuna hata malumbano. Mimi na wifi yangu tu tulikuwa tunataniana hapa kidogo basi.
Tunalumbana basi. Tupo hapa na wifi yangu tuna.
Twende ukaoge mume wangu uende kazini.
Haya bwana.
Acha tu nitabeba.
Eh?
Nitabeba. Wewe tangulia.
Sasa mke wangu si maji tu ushaniandalia, mimi naenda kuoga tu.
Najua wewe tangulia, mimi nitabeba.
Acha bwana nibebe bwana.
Au basi tubebe wote.
Unahisi kama nitaungua, sio?
Ndio.
Bwana kwa kubeba. Maji ya moto eh? Mke wangu kuna vitu vingine ni vitu vya kawaida tu, yaani kwamba
Hata kama nikilia, najua kwangu wazirudi tena. Sana sana nitakufuru Maulana kwa nia kukosea. Nilipokupenda nikakupenda pia, saidi yangu mbele ukatangulia. Napiga goti na kuombea dua, ulale pema palipo mahbuba, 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 mahbuba. Oh, mahbuba, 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 mahbuba. Ni wewe ulonifanya ning'are kwa kiza bila taa, ni wewe tangu angazo mondoka misoni kabisa, ni wewe ulonifunza sidire nijue kutabasa, ni wewe ah. Oh, mahbuba, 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 ah, mahabuba, mahbuba, mahabuba, mahbuba, ah.
hii 2,300,000 ambayo tumeipata, wewe unanijua mimi mume wako ni mpambanaji, umeona bwana. Lakini siku mbili hizi kuna watu wanakuja kuchukua ule mzigo wa nanasi, tuongezee hiyo 200,000 iwe 2,500,000, kwa sababu pikipiki ya 2,500,000 ni pikipiki ambayo ni nzuri. Wewe mwenyewe unajua hizi barabara zetu hizi. So unachukua pikipiki kule, ushaharibu muda wako, pesa yenyewe tumeipata hivyo kwa kuungaunga tu, na natembelea siku tatu pikipiki imeharibika.
Nisikilize kipenzi changu. Mimi Kariakoo naijua vizuri. Wewe nenda kwanza. Alafu kama itaonekana kuna upungufu, simu si zipo, utanipigia simu. Mimi nitaenda kwenye kikundi nitaomba pesa kwa ajili ya kuongezea.
Haya, sema kingine.
Basi haina shida, mimi nimekuelewa mke wangu, lakini nimezungumza hivyo tu kwa sababu tujihadhari ujue.
Na ndio maana na mimi nikakwambia kama utaona kuna upungufu nipigie simu. Mimi nitaenda kulialia kwenye kikundi. Tutapata pesa mume wangu. Pesa ndani haikai.
Sasa mimi nimekuelewa, tujiandae tu tupumzike, kesho sio mbali.
Wewe KAMUGISHA. Sisi tunakaa nje tunakusubiri wewe uko ndani. Eh? Huyu mkeo amekwisha kufa. Wewe unamfunua unamfunika, unamfunua unamfunika. Unataka kumfanya nini? Unataka kufanya mapenzi?
Mahbuba,